Iko mifumo ya aina mbalimbali. Nilipokuwa shule nilipata kujifunza kuhusu mifumo. Mfumo wa upumuaji, mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, mfumo wa biashara, mfumo wa ukuaji, mfumo wa elimu, mfumo wa utawala na kadhalika. Sikuelewa sana nyakati hizo kwa nini nijifunze aina za mifumo. Japo nilielezwa faida zake na kufanya vizuri kwenye mitihani, maana nilijibu kama ilivyotakiwa. Lakini kadri nilivyokuwa nikianza kuelewa taratibu kwamba mfumo ndio kila kitu na ili jambo lolote lifanikiwe katika utaratibu mzuri linahitaji mfumo. Mfumo ndio humfanya mtu mmoja afanikiwe zaidi na mwingine asifanikiwe zaidi, ili hali wanafanya jambo moja katika mazingira yale yale na vifaa vile vile. Mifumo ya utawala ndio hufanya nchi moja ikue na ifanikiwe sana kiuchumi, huku nyingine zikiendelea kutaabika sana na kuhoika, japokuwa zina rasilimali nyingi kupita kiasi. Yawezekana umefikiri na kudhani mtaji ndio kikwazo kikubwa sana kwako, au aina ya biashara unayoifanya si nzuri sana. Lakini nikuulize, ulishawahi kujiuliza au kutafuta kujifunza kwa wenzio ambao mara nyingi sana wameanza biashara hiyo hiyo na pengine kwa pesa kidogo kuliko za kwako na leo hii wapo mbali? Je, umewahi kujiuliza ni kwa nini watu ambao wana mazingira mazuri kuliko ya kwako hukwama na kuanguka kila mara? Umewahi kujiuliza kwa nini makampuni mengine yanadumu vizazi na vizazi na mengine huanza na kufa na hunyamaza kimya juu ya uso wa nchi? Je, umewahi kujiuliza kwa nini asasi nyingine zinadumu na nyingine huwa zinakufa tena kifo cha ghafla? Pamoja na kuwa mambo mengi yanaweza kuchangia hapa, lakini nikukumbushe kuwa mfumo ni sababu kubwa sana ya jambo kuendelea au kutokuendelea. Yawezekana una mawazo mazuri sana na ambayo unayaona ni dhahabu kwako na umejaribu kila mara lakini hupati matokeo sahihi. Leo jaribu kufanya tathmini ya mfumo unaotumia. Timu ya mpira wa miguu haiwezi kushinda mchezo kama isipoelewa inacheza kwa mfumo gani na kwa sababu zipi. Mmoja wa wahamasishaji, Bwana Mabula Jilala, katika moja ya makala zake aliwahi kuniambia, kila unalolifanya katika maisha ni sawa na kucheza mchezo, na matokeo ya mchezo ni furaha. Na mimi leo nirudie kwamba ni mchezo kweli na ushindi ni haki yako, lakini kutengeneza na kuufahamu mfumo ni wajibu wako. Mfumo ndo utakao kusaidia kutoka kutokuwa na mtaji hadi kuwa na mtaji wa mabilioni ya pesa. Mfumo ndo utakusaidia kupanua huduma yako kutoka watu wachache hata kuwafikia wengi ulimwenguni kote. Mfumo ndo utakusaidia kutoka kwenye utegemezi hadi kujitegemea mwenyewe. Najua kila mara umewaza kupata mtaji wa milioni 20 ndio uanze biashara ya duka la nguo pale Kariakoo, na umeshasubiri miaka na miaka na umekata tamaa maana milioni 20 hujapata, lakini unaweza kuanza kwa milioni 1 au 50,000, lakini huoni kama utafika maana hujawaza kubuni mfumo utakao kukuza kutoka kwenye shilingi 50,000 hadi milioni 20. Najua kila mara umewaza kuwa na kampuni itakayoheshimiwa na kufanya kazi sana na kutatua matatizo ya watu kama ilivyokusudia, lakini kila ukijaribu unashindwa maana unachokipata ni kinyume na matarajio yako. Una taswira kubwa sana katika ufahamu wako na unaona akaunti ya kampuni yako ikiwa na pesa nyingi. Unaona shughuli zikiendelea na wafanyakazi ni wengi wakiendelea na shughuli zao, na wewe kama bosi au kiongozi mkuu ukiendelea na majukumu yako ya kuliongoza jahazi. Lakini kila unapoanza utekelezaji katika hali ya kawaida, matokeo yake huoni kama taswira ulionayo, ila mambo duni tu na hakuna Anayekuunga mkono kufanya kazi na wewe. Usipaniki. Hapa unahitaji kutengeneza mfumo utakaoipeleka kampuni yako katika hatua mbalimbali za ukuaji ili kufikia pale unapotaka. Mfumo ndio utaratibu, shughuli zote za utengenezaji wa aina ya watu ambao ungehitaji kufanya nao kazi, na mfumo huo huo ndio unaweza kuwafanya wakae au wakukimbie. Mara zote kumbuka, tatizo si pesa, ila tatizo ni mfumo wako wa kibiashara. Tatizo si watu wa kufanya nao kazi, ila mfumo wako jinsi unavyofanya kazi na watu. Tatizo si kile unachokifanya, ila hujaangalia ni mfumo gani unautumia kufanya kile unachokifanya. Yawezekana umechunguza na kurekebisha sana kile unachokifanya, lakini hujawahi kushughulika na mfumo unaotumia kukifanya. Mfano, ukiwa katika mfumo unaopokea mapungufu ulionayo kila mara, utayapokea hayo na matokeo yake utakuwa ni uhitaji tu. Ndio maana ulipokuwa kwenye 200 ulihisi 10,000 ingetosha, na ulipofika kwenye 10,000 ulianza kudai laki. Leo hii upo kwenye milioni 10 umeibua madai mengine tena. Hapana. Ukitaka kutoka hapo ulipo, chunguza vizuri huo mfumo, si salama kwa uhai wa jambo unalotaka kulianza. Hebu jiulize, mbona sifa zote za kufanya jambo fulani unazo, lakini ni mwaka wa 10 sasa hujafanya chochote? Na kila mara ukiangalia huoni pa kuanzia na siku zinazidi kwenda. Huoni pa kuanzia kwa sababu hujatengeneza mfumo au hujautambua mfumo unaotumia. Hakuna mfumo usio na pa kuanzia. Kila mfumo una sehemu ya kuwashia, power button. Chukulia kwa mfano wa mfumo wa simu ya mkononi. Huwezi kuitumia kama usipoiwasha kwanza, na haiwezi kuwaka isipokuwa umeiminya swichi ya kuwashia kulingana na yenyewe ilivyo. Baada ya hapo unaweza kufanya chochote unachotaka kwenye simu yako kulingana na mambo yaliyomo. Chukulia mfano wa mfumo wa gari na lenyewe vivyo hivyo, kuna mahali pa kuwashia ili uweze kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Usipouelewa mfumo wa simu, kompyuta, gari na kadhalika, ni dhahiri kabisa huwezi kutumia vifaa hivi, na ukilazimisha unaweza kuharibu au kusababisha madhara. Vivyo hivyo, usipouelewa mfumo unaotumia na unaotaka kuutumia, ni vigumu kufika pale unapotaka kufika katika maisha yako. Kumbuka, kufanikiwa ni haki ya kila mtu, lakini kufahamu na kuutumia mfumo ipasavyo ni wajibu wa kila anayetaka kufanikiwa, na hili halina njia mbadala. Mfumo ndio utakusaidia kujua ni vitu gani vinahitajika na kipi kianze kwanza kabla ya kingine. Lakini usipoelewa mfumo, unaweza kurudi nyuma ukidhani unasonga mbele. Usipoelewa mfumo unahitaji nini, utatumia mafuta kumbe ulitakiwa kutumia maji tu ili mambo yaende. Kuelewa mfumo hukupa uhakika hata kama hufanyi kama wengine. Watu wengine wamejaribu kufanya kama wengine na hawafanikiwi kwa sababu wamehamasishwa na matokeo ya watu wengine bila kutaka kujifunza mifumo wanayotumia kwanza, ambayo ndio chanzo cha mambo yote. Watu wengi sana wamepata hofu sana wanapojikuta wanafanya tofauti na watu wengine wanavyofikiri au walivyozoea. Hii ni madhara ya kutoelewa mfumo. Watu wengi hawajafanikiwa maana wanajaribu kuiga sehemu ya matendo na si mfumo ambao umepelekea uhitaji wa matendo ya aina fulani, au pasipo kujua matendo wanayoyaiga yanalandana vipi na mifumo wanayotumia. Na kukumbusha leo, ukitaka kuiga vizuri, iga mfumo, utafaulu kwa kuiga na iga matendo yanayolandana na mfumo unaotumia na si vinginevyo. Ili ufanikiwe, hauhitaji kujua sana Au mambo mengi sana, ila unahitaji mfumo utakaopelekea wewe kujifunza vitu muhimu na unaovihitaji tu. Watu wengi sana hutaka kujua kila kitu, si mbaya, lakini kiukweli nakwambia ukiutambua mfumo unaoutumia utagundua hauhitaji kujua kila kitu isipokuwa yale unayoyahitaji tu. Ukitaka jambo unalolifanya listawi zaidi, tengeneza mfumo utakaokupa matokeo hayo. Ukitaka kujua pa kuanzia kama hupaoni, tengeneza na fahamu mfumo huo ndio utakaokuelekeza unaanzia wapi na unaishia wapi na unahitaji nini. Ili ufanikiwe unahitaji mfumo. Tengeneza mfumo, fahamu mfumo, tumia mfumo. Mfumo utakufanya uwe wa tofauti. Mfumo utakufanya ufanye mambo kwa furaha na bila kutumia nguvu nyingi sana. Mfumo utakufanya ufikie malengo yako.